Hey guys, what's up? Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kuinstall Kali Linux katika kompyuta yako in a very simple steps. Let's get started. Now to download Kali Linux, head over to kali.org. Hapa ni sehemu official ambapo tunaweza tukadownload Kali Linux. So click download. Na hapa tuna option mbili. Sisi tunataka to install as virtual machine, so click virtual machine. Hapa tuna kama kompyuta yako ni 32 bits, make sure una download 32 version of Kali Linux. Kompyuta yangu ni 64 bits, so nitaenda ku download 64 version of Kali Linux. So click download to download. And another piece of software that we need ni VirtualBox. Head over to virtualbox.org, click on downloads, na hapa click on Windows host. Kwa hiyo tutaenda kutumia kompyuta yetu ya Windows kwa ajili ya kuinstall Kali Linux. Link ya website zote hizi utazipata katika description box. Okay, now katika desktop nina mafaili mawili ambayo ni VirtualBox na Kali Linux. Now the next step is very easy. Tunatakiwa to install VirtualBox. So double click VirtualBox to install. And installing VirtualBox is very, very easy. So all we need to do is click next, next, next until we install VirtualBox. Now zingatia hii warning inatuambia wakati tuna install VirtualBox tunaweza tuka lose network connection, but this is not the case. So click yes and then install. Okay, leave everything to default and install. This will install VirtualBox and finish. So here we go. As you see, we have this window, so I'm gonna close it for now. Now tumesha install VirtualBox. Sasa tunatakiwa to extract hili file. Hili file la Kali Linux ambalo tumelidownload, hili ni zip file. Kwa hiyo ili kuweza kulitumia tunatakiwa tuli extract. Now haijalishi una program gani ambayo unatumia ku extract, mimi natumia 7zip. Wewe unaweza ukatumia WinRAR kwa ajili ya ku extract file. So mimi nita right click, nitaenda katika show more options, nitaenda katika 7zip and then nita extract here. So this is going to extract files. Kama unavyoona hapa itaenda kufichua ma folders ambayo yamekuwa ndani ya hili file. So let's give it some time to extract all files. Okay, imemaliza. So kama nitafungua hili file nitaona kuna mafaili mawili katika hili file. So haya ni mafaili ambayo tunahitaji ili tuweze kuinstall Kali Linux. Sasa ili kuweza kuinstall, open VirtualBox hii hapa. And hapa tunatakiwa tuende katika new. Sasa tunaenda kutengeneza kompyuta mpya ambayo ni Kali Linux machine. Kwa hiyo hapa tutaipa jina hiyo kompyuta. In my case nitatype Kali Linux. And katika folder acha hivi hivi ilivyo, ISO image acha hivi hivi ilivyo. Katika type acha iwe Linux, katika version enda ka select iwe Debian 64. Na kumbuka kama wakati wa kudownload Kali Linux ulidownload 32-bit version ya Kali Linux, hapa utaselect 32-bit version, lakini mimi nilidownload 64-bit version of Kali Linux, so nitaselect hapa 64-bit version. Baada ya kuset kila kitu hapa, click next, and then hapa ni sehemu ambayo tunatakiwa tuipe RAM hii kompyuta. Now mimi kompyuta yangu ina RAM 16 GB as you see here, so nitaenda kuipa like 4 GB. Okay, so hii ni 4 GB. Kwa hiyo na processor kama unaona mimi nina CPU 8, so this good, nitaenda kuipa 2 CPUs hapa. Lakini be careful, the more you give ndo itaenda kuwa slow hiyo PC yako, kwa sababu basically kitu ambacho tunakifanya hapa tunatumia RAM na processors ya kompyuta ambayo tunaitumia physically. Hiyo virtual machine ambayo tunaenda kuitengeneza itaenda kuazima RAM na CPU za hiyo kompyuta yako ambayo unaitumia. So make sure hauipi CPU nyingi, and na hapa tunaweza tukatofautiana, mimi na CPU 8, wewe unaweza ukawa na zaidi au ukawa na kidogo kuliko mimi. So be careful hapa. Then after you specify these requirements, click next. And then hapa unatakiwa kuclick katika option ya pili hii ambayo ni use existing virtual hard disk. So baada ya kuselect hapa, nenda ka click katika hili icon ya folder hii and then click add. Hapa sasa unatakiwa unavigate sehemu ambayo ume extract Kali Linux file. Mimi niliweka katika desktop, so nime extract katika desktop, na hapa tutakuta faili moja ambalo liko peke yake. So let's select hii file and then open. Okay, and then click choose file and then click next. This is a summary ya kitu ambacho tumekifanya. So mashine yetu tumeipa jina Kali Linux and tumeinstall katika this path. Type yake ni Debian 64. This is all look good for me. Base memory, so RAM yake itakuwa 4 GB na processors itatumia 2 processors. So click finish. I'm good, and as you see tayari tumeshatengeneza machine. Now kabla hatujaanza kuitumia hii machine, nitaenda katika settings kwa ajili ya kumodify some settings, and nenda katika network, and katika network adapter hapa unatakiwa uswitch from NAT to bridge adapter. Okay, that's good. And then nenda katika display. Display, mimi haya ni mapendekezo yangu, tunapendelea kutiki hii enable 3D acceleration. So kidogo inaonekana HD, yani inaonekana high quality, ile display yake itakuwa in very high quality. So click OK and we are done. Sasa wacha tuiwashe hii virtual machine. So click start to play this machine. Okay, as you see it is on process. It is now powering up the VM. Okay, let's wait a little bit. Tuipe muda kidogo iboot. And here we go. Okay, installation yetu imeenda vizuri. Kwa hiyo hapa inatutaka tu login. So username hapa utaweka Kali na password utarejea neno hilo hilo Kali. Baada ya kuweka username na password, login. And by the way, hii hapa unaweza ukai close hapa, haina tatizo. As you see, sasa tumesha login katika kompyuta nyingine ambayo hii ni Kali Linux. Sasa kompyuta hii ni tofauti na kompyuta hii ambayo yenye Windows operating system. Hii haitumii Windows, hii inatumia Kali Linux. So utagundua kwa mara ya kwanza hii itakuwa ni ndogo sana, kwa hiyo utaweza ku maximize hapa kwa kubonyeza hapa, itakuwa kubwa kidogo, lakini kama hupendi hivi unaweza ukaenda full screen. Kwenda katika full screen utakuwa kwenda katika view. Hapo tunaona kuna full screen mode ambayo shortcut yake ni Control F. So let's press this and now nafahamu ikiwa hii ni mara yako ya kwanza unaiona hiyo operating system, unaweza ukahisi nini sasa? Well, basically hii ni operating system ambayo ni rahisi sana kutumia, na in the next video nitaenda kukufundisha jinsi ya kuitumia hii operating system in full details. Kama wewe ni mpya katika hii channel, naitwa Ayubu Abdi, ni rafiki yako ambaye lengo langu ni kukusaidia wewe ili kuweza kufikia ndoto zako za kuwa cyber security expert. Then jisikie huru kulike hii video, subscribe to the channel and hit the bell so that you don't miss any of my future videos. Thank you so much for watching and tukutane katika video inayofuata.